Leo nataka nikuelekeze namna ya kutumia kitunguu saumu, yani garlic, katika kutibu ugonjwa wa chlamydia ambao husababishwa na bakteria wanaojulikana kama Chlamydia trachomatis. Chlamydia trachomatis ni bakteria hatari sana. Bakteria hawa mara nyingi hushambulia mrija wa mkojo, urethra, na wengi wanapata shida. Ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni mengi sana. Mara nyingi ugonjwa wa chlamydia mtu anaweza akapata dalili kama mkojo kuuma ama kuwaka moto, tunaita urethra burning. Yaani mtu anahisi kama mkojo inauma ama inawaka moto. Lakini pia kwa upande wa wanawake wanatokwa na uchafu kama maziwa ukeni, maziwa mgando, discharge hiyo. Na hali kadhalika hata mwanaume pia anaweza akatokwa na kama usaa sio usaa vile, maji maji fulani mazito umeni, lakini maumivu chini ya kitovu, hiyo abdominal pain. Na kwa wanaume pia unaweza ukapata maumivu kwenye korodani. Ni baadhi za dalili ambazo hutokana na ugonjwa wa chlamydia. Sasa kitunguu saumu inasaidiaje tatizo hili? Ingawa naenda kuelekeza pia na karafuu pamoja na watu, yani fenugreek. Kitu kingine, mbegu za mlonge. Mbegu za mlonge ni kwa njia gani ama kwa namna gani zinaweza zikapambana na chlamydia? Kwa upande wa kitunguu saumu, chukua punje, unachukua punje kama haka, basi unamenya vizuri, menya vizuri kabisa, punje kamoja tu, lakini tunasema usichubue sana kwa sababu inaweza ikakuwasha. Hii ni kwa upande wa kina mama wanaenda kuweka ukeni. Kwa hivyo unaweza ukachukua hicho kipunje, alafu ukachukua kitambaa chepesi sana safi ambayo ni nyeupe, ukaviringisha punje lako. Baada ya kuviringisha punje lako, ukatumbukiza kwenye mafuta ya zaituni, ama ukipata mafuta ya mti wa chai yani tree oil, basi unaitumbukiza mle, inakaa kidogo, alafu unakichukua unaweka ukeni, unaweka ukeni. Kila baada ya masaa 12 unabadilisha, unaweka nyingine. Kila baada ya masaa 12 unabadilisha, unaweka nyingine. Kama utakuwa hujaelewa basi utanitafuta, utanipigia nikuelekeze vizuri. Hii inaenda kuua bakteria au chlamydia. Kuna allicin na viambata ambao ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Wakati huo huo utakuwa unatumia kitunguu saumu kwenye vyakula vyako mara kwa mara, upunguza sana ama upambana sana hao wadudu kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo utakuwa unaweka kwenye, pendelea sana kula sana vitunguu saumu kwenye chakula chako. Kama ni wewe mwanamke unasumbuliwa au mwanaume, basi jaribu sana kutumia sana. Lakini pia unaweza ukatengeneza juisi yake kwa kuchanganya na vitu vingine ama chai yake, ili mradi tu upate kitunguu saumu mara kwa mara. Dawa nyingine, wakati unatumia hii unaweka ukeni. Kwa tiba hiyo ya kuweka ukeni unaweza ukaweka kwa siku 5 alafu na stop. Pia unaweza ukatumia chai yako ambayo ni mchanganyiko wa watu, fenugreek, mbegu za mlonge nzuri, unazichanganya vizuri kabisa na kitunguu saumu pia unachanganya, unapata vitu vitatu. Zisagesage, tengeneza chai, uwe unakunywa nusu glasi asubuhi, nusu glasi jioni. Ndani ya siku 14 una stop. Wakati huo umetumia hii kwa kuweka ukeni kwa upande wa kina mama ndani ya siku 5. Lakini hiyo juice kwa upande wa kina baba utaendelea kunywa, utaendelea kunywa. Na kwa kina baba tulikuwa tunapenda kitu ambacho unaweza ukapaka kwenye ume wakati unatumia hiyo juice ni mafuta ya mti wa chai, yani tea tree oil. Tea tree oil ni nzuri sana. Yani ukipaka katika maeneo hayo basi sasa na umepata dawa cream ya kupaka sehemu za kwa nje topically. Kwa hivyo itakusaidia sana. Lakini muda huo huo inatakiwa upendelee sana kutumia maziwa mgando ambao umeandaa vizuri na unayaamini. Ni nzuri sana kwa kupambana na bakteria. Kitu cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba mwenzi wako au mtu uliye naye mwenzako, kama uko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, basi hakikisha mwenzio naye anatumia dawa ili muweze kuwamaliza hao bakteria. Na kwa siku leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.